Ishara 15 za mpenzi asiyekupenda. Dalili ya 3, 4, 6, 9 na 11 zitakushtua, maana huenda unazipitia sasa hivi kwenye penzi lako na tayari zinakutesa. Ulishawahi kumpenda mtu ambaye hakupendi? Ulimpenda kwa moyo wote, lakini ukajikuta unamwomba nafasi kila siku. Leo nakuletea ishara 15 za mtu ambaye hana future yoyote na wewe, hata kama anakuambia anakupenda. 1. Anakuambia kata simu, kuna mtu ananipigia. Kama si wewe anayemtaka kusikia, kuna mtu mwingine anayemvutia zaidi. Wewe sio kipaumbele. 2. Kila maongezi ni pesa. Meseji yake ni hela, simu yake ni kuomba, na hajali hali yako. Ukikosa ni lawama kubwa. Mapenzi haya ni biashara ya upande mmoja. 3. Hakuombi msamaha. Amezoea kukukosea na kuondoka bila majibu. Kwake kukujeruhi si kosa, bali ni kawaida tu. 4. Anapuuzia meseji zako. Ukimtumia ujumbe hakujibu, ukimpigia hapokei, ukikaa kimya hajali hata kama umekasirika. 5. Hataki kukutambulisha kwa ndugu au marafiki. Anakuficha. Ukijua siri hii, elewa wewe ni wa muda, si wa maisha. 6. Unahangaika kukutana naye. Mpango wowote wa kuonana unatoka kwako. Ukiacha kumwomba hamuonani tena. 7. Mipango yote unatengeneza wewe. Hajawahi kukuambia nakuja nikuone. Yeye hafikiri lolote kukuhusu. 8. Mazungumzo hayadumu. Anakuambia nipo bize, anakata simu na hakumbuki kurudia. Huwezi kujua kama alisahau au aliamua kusahau. 9. Hatamki anakupenda. Huwezi kukumbuka mara ya mwisho lini alikuambia anakupenda. Labda hajawahi kusema kabisa. Maneno hayo ni magumu kwake kwa sababu hayapo moyoni. 10. Hataki ukaribu na watu wako. Hafanyi juhudi kujua marafiki zako, familia yako au maisha yako ya nje. Anakutaka kimya kimya ili aweze kupotea kimya kimya. 11. Mazungumzo yanakuwa na ukali. Unajaribu kusema kwa upole, lakini yeye anajibu kwa hasira. Mambo madogo yanazua makelele makubwa. 12. Anakasirika kirahisi kupita kawaida. Muda wote uko kwenye tahadhari. Hujui nini kitamuudhi tena. Upole wako hautoshi kumnyamazisha. 13. Hajali ndoto zako. Hujui kama anafahamu unataka kuwa nani. Hujui kama anajali kuhusu future yako. 14. Hajielezi ukiwa na mashaka. Ukimuuliza swali la wazi, anajibu kwa mkato. Hataki kuulizwa maswali, hataki ujue ukweli. 15. Hana hisia na mambo yako. Unaweza kulia usiku peke yako na bado yeye hajui kuhusu kesho yako. Utaamka vipi? Haoni, hasikii wala hajali. Mapenzi ya kweli yanajionyesha, yanatamka, yanapanga, yanajali, yanakuwepo. Ni dalili ipi kati ya hizi 15 ulishawahi kupitia? Andika namba yake kwenye comments. Na kama kuna rafiki yako anayejidanganya kwenye penzi lenye mashaka, mtumie video hii sasa hivi. Usisahau kunifollow ili kupata content za kukuponya, au fanya booking ya private healing session kama moyo wako unahitaji kuponya kwa heshima, faragha na upendo wa kweli.